Habari gani Dar es Salaam, habari gani Tanzania? Ni wananchi tena na klabu ya Young African Sports Club wakiwa na furaha tele ndani ya nyuso zao na mioyo yao. Nyuso zinaonekana ni watu wenye shangwe na bashasha, ama watu wenye furaha isiyo kifani, huku wakiwa wameshikilia bendera ya nchi ya Tanzania, lakini kuna bendera ya klabu ya Young African na kushoto kukiwa kuna bendera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wako na furaha tele baada ya klabu yao ya Young African kupata ubingwa wa mabao 2-1 dhidi ya wapinzani wao Singida Black Star pale jijini Dar es Salaam ndani ya dimba la KMC Complex. Na wananchi wako na furaha tele baada ya kuona Clement Mzize ndiye wa kwanza kutikisa nyavu za Singida Black Stars, ambapo wananchi walidondosha shangwe la nguvu kuona kwamba kijana wetu ambaye tunamtegemea wakati wote ni mtu ambaye anatupa furaha na hawezi kutuangusha. Lakini wananchi walipata furaha kubwa sana baada ya bao la pili kuingia ambalo limefungwa na Prince Dube ambaye goli lake lilikuwa ni zuri na la kufana sana. Wananchi wamefunguka maneno mengi sana kuhusu ushindi wa hii leo ambapo klabu yao imepata ushindi wa mabao 2-1, huku wakisema kukaa kileleni kwa klabu ya Simba ni swala la kumshikia kiti mfalme, lakini mfalme ni Young African, ambapo kukaa kileleni ni swala la muda. Hata ikitokea amepitwa pointi 30, klabu ya Young African ina uwezo wa kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri na bila kuvunjika moyo. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. E bwana, klabu ya Young African iko na furaha tele baada ya kuongeza pointi katika msimamo wa ligi na wao kusalia pale juu kwa pointi 52, ambapo wapinzani wao Simba Sports Club wakiwa na pointi 47. Klabu ya Young African inasema sisi ndio mabingwa watetezi, lakini pia sio tu watetezi, sisi ni mabingwa kwa mara nyingine tena. Hakuna klabu yoyote ya nchini Tanzania ambayo inaweza ikakompiti na klabu ya Young African na ikaondoka na matokeo. Hata hiyo Simba ambayo wanaitegemea, sisi tunaisubiria kwa hamu, kwa sababu wao wana pointi za sisi kutupa ubingwa. Hayo ni maneno ya wananchi na benchi.